Lakini kwingineko kwamba jamii moja kutoka kaunti ya Taveta iko kwenye njia panda, kwani mwana wao wa kike ana hali ambayo imewatatanisha hata madaktari.
Zeila Mambo amevimba matiti kiasi cha kutoweza kufanya shughuli za kawaida na vipimo vya matibabu vinaonyesha kwamba hana ugonjwa wowote, swala ambalo limeiacha familia yake katika hali ya kutojua la kufanya.
Katika kijiji cha Kaloleni, kaunti ndogo ya Voi, kinachobainika ni makali ya jua, lakini katika boma hili la Mama Verity Mambo kuna mambo mazito. Mwanawe Zeila Mambo mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni mjamzito anaugua, lakini hajui anachougua. Alichosalia nacho tu ni uchungu unaotokana na uvimbe wa matiti.
Naomba usaidizi, ikiwezekana mnisaidie sana, ni kuumwa sana, naumia, mnisaidie niweze kupona.
Kwa sasa Zeila hawezi akafanya shughuli za kawaida na anamtegemea mamake kwa kila jambo.
Mimi namlisha kwa kitanda hivi, namwoshea kwa kitanda, maana hapa tayari kushafungwa, nampangusa, namlisha, na hakuna chochote tunafanywa saa hii.
Masaibu yake yalianza miaka 2 iliyopita akiwa anahudumia taifa katika kikosi cha huduma kwa vijana NYS. Anasema kwamba alianza kuhisi maumivu na jitihada za kusaka huduma za matibabu zimeambulia patupu, kwani madaktari wanasema kuwa hana ugonjwa. Swali likisalia, uvimbe huu unatokana na nini?
Wakanipima wakakuta scanning haina shida, niko tu sawa. Hawakunipatia dawa sababu walisema hakuna shida, hawezi nipatia dawa. Tayari titi la right limepasuka, limetoa nyama nje, titi la left limetengeza shimo ndani. Sasa nikawa siwezi vaa nguo na kauchi.
Msichana ambaye alikuwa anachapa kazi amesalia tu kitandani huku akitumia dawa za kupunguza uchungu, na kila kukicha hali yake inazidi kudorora, swala ambalo limewatia kiwewe jamaa zake.
Lakini naumia, nimepata shida na mtoto. Hata juzi nilitamani nitoke hapa nigongo na gari nikufe nisimuone akiteseka, lakini kwa sababu nimeokoka nagojea siku ya Bwana.
Alilosalia nalo Mama Verity na mwanawe Zeila ni dua, wakitumai kuwa watapata usaidizi utakaobadili hali hiyo ya kusononeka na kurejesha kicheko nyumbani mwao. Steve Shitera, Nipashe Wikendi.